Jina lake ni Anne Christina Achterberg-Bonness, msanii wa muziki na Mtanzania mwenye asili ya Kijerumani, lakini sanaa yake ikiwa tofauti kabisa na wasanii wengine wa muziki hapa Tanzania. Kupitia bendi ya muziki ya Rise 'n' Shine yenye maskani yake Mwanza, Tanzania, inayoundwa na wasanii kutoka Tanzania, Uganda na Ujerumani, amekuwa akiendesha kampeni maalumu zinazohamasisha afya, utunzaji wa mazingira na namna ya kuepuka athari za mabadiliko ya tabia nchi. Hutuma ujumbe wake kupitia matamasha na majukwaa maarufu ya muziki nchini Tanzania, Ulaya na hata Marekani.
Saratani inatibika hasa kwa watoto. Saratani siyo uchawi.
Sisi ni band Rise 'n' Shine, tunatunga nyimbo za kuhamasisha jamii. Tumeanza kwenye mada ya health awareness, maana tumejenga ujuzi kuhusu kujikinga kwa tuseme ugonjwa mbalimbali. Sana sana tumeingia kwenye mada ya saratani. Tumejaribu kuhamasisha jamii kwamba watoto wanaweza wakapata kensa, lakini pia wanapona kwa haraka, na hapa Tanzania tuna wataalamu wa kutosha. Lakini sasa tunaingia kwenye topic nyingine inatugusa sana kwenye uimbaji pia ni mabadiliko ya tabia nchi, na kwenye nyimbo zetu tunajaribu sana kuhamasisha au tuongee kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, jinsi tunavyoweza kutunza mazingira na pia jinsi ya kujikinga kwa droughts, floods, mafuriko na nini. So yeah, tunajaribu kuiweka kwenye nyimbo.
Mbali na hayo, mwanamuziki huyu amekuwa akitumia pia jukwaa kuihamasisha jamii kurejea kwenye mbinu za huko nyuma za kilimo ili kutunza ardhi na hasa kutokana na ongezeko la matumizi ya kemikali kwenye kilimo.
Maji ni kwa watu wote, maana yake ni sisi zote, wazee, vijana na vijukuu. Together for rights and justice. Maji kwa wote heißt Wasser für alle, wanawake tuwainue juu. Unajua kutumia dawa kwenye kilimo ina shida moja, unaharibu ardhi. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni muhimu sana pia kuwasikiliza wazee walitumia njia gani kulima kwa mfano, kwa sababu wao walijua tayari jinsi ardhi inakuaje ukiwa unaitunza vizuri na mazao mbalimbali. Kwa hiyo of course kilimo ni kitu cha muhimu na kujifunza zaidi na zaidi tu, kutokana na wazee wetu. Tusisahau, tusiangalie tu sijui Ulaya yenye mashine kubwa na nini na nini.
Je, wasimamizi wa matamasha na majukwaa haya ya sanaa wanasemaje kuhusiana na sanaa za aina hii?
Ujumbe wake ni muhimu sana, ni muhimu sana, na ndio maana na yeye mwenyewe akaona aje kama ni mwanamuziki basi atumie muziki kuweza kuiambia jamii, kuiasa jamii, kuionya jamii kwamba hili jambo la mazingira ni jambo ni la kwetu sote na ni jambo ambalo ni tete. Tunahitaji wote kushikamana dunia nzima kufanyia kazi.